Kipindi hewani ni Watoto wa Mjini na kuletea mastori yote ambayo na trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Star huyu kafanya nini, kimetokea nini, skendo hii inamhusu nani? Utakuwa na mimi Kari Mastori, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na K Mziwanda. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Watoto wa Mjini. Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Basi the big boss, kubwa la maadui, bosi wake na Aristote. Hivi karibuni tumeona video zake zikizunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba amefunga ndoa, ameolewa ndoa. Kama hapo nyuma utakuwa umeona kuna alikuwa amepiga magoti, mchungaji anamwombea namna gani aweze kupata mume, aweze kutulia. Way back tunakumbuka Irene Uwoya aliwahi kuolewa na mchezaji wa mpira Ndikumana. Ilikuwa ni harusi kubwa, haijawahi kutokea. Lakini walitofautiana kutokana na Irene Uwoya alishindwa kwenda kuishi nchini kwa wakwe zake, akaamua mimi, akasema bwana mimi naishi hapa Tanzania. Irene Uwoya alikuwa aende akaishi Ufaransa, lakini akakataa donge nono la kwenda kuishi Ufaransa, akasema mimi nabaki kwa Watanzania hapa hapa. Yaani hii ni bongo siami. Unajua kuna vitu fulani hivi ukipata ofa ukaambiwa uondoke Tanzania kwa ajili ya matukio ambayo yanatokea tokea, unasema mimi siami, kuna vitu nitavikosa. Kwa hiyo Irene Uwoya naye alikataa kwenda kuishi na Ndikumana nchini Ufaransa, akaamua kubaki hapa hapa Tanzania. Bwana Irene Uwoya amekuwa mtu wa matukio.
Irene Uwoya bosi wake na Aristote. Hii ndio maana halisi ya kuolewa. Wewe umeolewa na tajiri, hujabahatisha mama umelenga. Krish anahitaji mdogo wake wa kucheza nao. Umepata mume anayejali familia na marafiki zako akina Aristote. Reception mwezi ujao umealikwa. Watu wa mjini mumealikwa. Shonesheni suti. Aristote.
Irene Uwoya ni kama, unakumbuka producer, kuna msanii ambaye akinani tu kidogo anaolewa. Ilikuwa ni Wastara. Wastara, Dida hapa katikati, yani kidogo wanaolewa, wanaachika, wanaolewa tena. Wanaolewa, wanaachika, wanaolewa tena. Sasa Irene Uwoya hii ni kama tumemwona amevaa shela, hii ni mara ya tatu. 2019 alivaa shela na akapiga picha kwamba anaolewa na Mwarabu. Lakini ile ndoa hatujawahi kuiona tena. Hatujawahi kuona kama anatangaza movie, hatujawahi kuona movie, hatujawahi kuona kama anatangaza duka la nguo. Iliishia juu kwa juu tu, lakini sasa hivi hii vipi? Hii ni harusi kweli? Basi nataka nikuonyeshe kuna maneno hapa ameyasema Chawa Pro Max namba 1 wa Irene Uwoya, Aristote. Amesema unajiita pisikali na hujawahi kumiliki ndoa. Hapa anamsema nani? Sio Wema kweli? Jamani, msije mkanigombanisha. Anasema ndoa hata ya kusingiziwa. Boss Lady kasema tukutane mwezi ujao sherehe. Bwana Aristote akamwambia bosi wake, basi bosi utulie hapo basi bosi. Okay? Kwa hiyo tunaonekana kwamba Irene Uwoya ndo atulii na ndoa zake. Kwa nini amemwambia hivyo bosi wake? Kwamba hapo utulie sasa bosi. Inamaanisha kwamba Irene Uwoya ni kiruka njia au ataendelea na mambo ya mjini. Unajua Irene Uwoya kila bata lake anaanzia Dubai, akifika Dubai wakati anarudi huko hatui Dar es Salaam, anaenda kumalizia tena bata Zanzibar, akae tena Zanzibar wiki, aseme arudi Dar es Salaam nyumbani, hapana, anaenda tena Arusha. Yani anazunguka bata bata bata. Sasa hiyo ndoa alikoingia ataweza kuvumilia? Ataweza kuavoid wakina Aristote? Ataweza kutulia kwenye ndoa yake? Tusubiri na tuone. Niambie comment yako hapa. Jamani, hakuna wiki inaisha bila kuwa na bifu. Watanzania tumekuwaje? Bifu kubwa kila wiki nikija kukaa hapa lazima kuwa kuna bifu limetokea. Aidha la msanii kwa msanii au Mange Kimambi na mtu fulani. Yani haijawahi kutokea eti wiki inaisha hakuna bifu. Nataka nikwambie kuna bifu kubwa ambalo watu wameamua kutapika nyongo. Msanii wa muziki wa kizazi kipya, namzungumzia Ruby, ameamua kumtapikia nyongo Mange Kimambi. Na nashindwa kuelewa hii kwa nini mpaka sasa hivi Mange Kimambi hajaijibu. Au ni Mange anasubiri anakusanya data. Akianza kuja hapo utasikia Ruby anahusishwa na hichi, Ruby anahusishwa na hichi, utaanza tena kumuonea Ruby huruma. Haya, kupitia mtandao wake wa Instagram, mrembo Ruby ameandika, mnaona kwanza ameposti picha ya Mange Kimambi. Hii picha bwana, yani Mange Kimambi kama kasuswa, kama katelekezwa, yuko ufukweni kavaa bikini yake, kakaa kwenye ufukwe, amekula pozi, kapigwa picha. Sasa ile ile picha ndo kaitumia Ruby. Unajua watu wakimwataki sana Mange Kimambi Watanzania hawamuonei huruma, yani hawamuonei kumtetea Mange. Lakini Mange akimwataki msanii, Watanzania wanakuja hivi, wewe mwache wewe nawe, kila mtu unamwingilia kwenye maisha yake, kila mtu unampangia. Sasa Ruby ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi: mnaonaje tutambulishe app nyingine ya kumsaidia dada yenu kazi? Mange Kimambi, maana toka tumemuona mpaka stories zinakuwa shagala bagala. Sijasema tumsaidie kufua ile nguo yake ya ndani hapa kazungumzia. Sijasema tumsaidie kufua ile nguo yake ya ndani na bra, na muwekea hoda mwanangu hapo. Yaani kutokana na hii picha aliyoiposti hapa chini utaiona kwenye screen. Amesema tumsaidie kumnunulia nguo za ndani. Sijasema tumsaidie kufua hiyo nguo yake ya ndani. Inaonekana anamwambia Mange Kimambi maneno mazito kwamba dada wa taifa anaishi Marekani anashindwa kufua nguo za ndani. Kweli Ruby kuna kitu anakitafuta kwa Mange? He, mimi sisemi, maana najua dada hawezi kulikalia kimya, na sasa hivi anatafuta details baada ya details. Unajua wambea ni sisi sisi Watanzania ni wanafiki. Wameona Mange kashamchamba, kwa hiyo marafiki wa karibu wa Ruby ndo watapeleka taarifa kwa Mange Kimambi. Producer, hiyo ndo inavyokuaga hivyo siku zote. Kwa hiyo Ruby ajiandae kwa muda wote ili dongo alilompa. Ameandika maneno mengi makubwa, mengi marefu sana, lakini nimekusomea kwa uchache. Nimekusomea yale ya msingi ambayo yatamfanya Mange ni lazima amjibu Ruby. Na kama unavyojua Mange akikujibu hakujibu, yani atakuvua nguo na anakuanzia kwenye hapo mpaka anakujia kwenye Instagram. Kwa hiyo Ruby kama umetafuta kiki, sijajua kwa nini ameandika haya maneno. Ukiangalia Ruby sio Mange hajawahi kumwandika hivi karibuni. Sasa sijaelewa ni kwa nini, au na yeye anatafuta kiki. Ndio maana Mange ameona sina haraka ya kumjibu, wewe ngoja nisubiri huyu nimtafutie engo nimtandike. Kwa hiyo kawa kula muda wote Mange anaweza kudondoka na huyu mtu. Kuna mtu ambaye atamani mafanikio ya msanii, ya mtu mwingine au msanii mwingine. Unajua katika hao wasanii kila mmoja aliyopo kwenye yango yake anatamani, mimi natamani niwe na mafanikio kama Diamond, mimi natamani niwe na mafanikio kama Harmonize, mimi natamani kuwa na mafanikio kama Alikiba. Yaani nikiposti kitu watu wana attention na nini. Basi imekuja kwa Bob Junior. Bob Junior ameamua kwenda Mtwara kwa wazee. Unakumbuka miaka kama miwili iliyopita Harmonize alienda kwao Mtwara wakati anatoka WCB. Alienda kwao Mtwara akafanyika kafara hadharani, akachinjwa ng'ombe, mbuzi, wazee wakamzindika pale. Yaani wewe ukitaka kumloga Harmonize, yani humuoni, unaona tu moto, unaona mtu hayupo kabisa. Kwa hiyo Bob Junior ameamua kwenda Mtwara na akasema nimefika salama kwa machifu na machifu wananipigia baraka zao, wananipigia baraka, wananipa baraka zao.
Heri na baraka pamoja na timu yake yote ya yedi nayo Nungu ibajalie vatende show jao kwanzia pano mpaka sehemu jingine, vang'ale vapilikanike, yani vamaikani kwamba kwali mwana ayo ahuma kwachi apokelewe kwa mikono mivili na nelo pa show yake ing'ale auke kwa amani pamoja na timu yake pamoja na mtendaji kata ang'ale pamoja na familia yake pamoja na serikali yake. Nungu chonde anjalie pamoja na malaika mipa ive na mengi ya kulongela.
Sasa zile baraka haziendi bure. Amesema amechinja ng'ombe watano na akatuma salamu kwa Harmonize. Akasema mpeni taarifa Bwana Tembo, ambao ninamzungumzia Harmonize Konde Boy mwenyewe. Nimekuja hapa kwao ni viboko tu. Tunachinja ng'ombe watano, so mimi niko tayari kivita zaidi. Kwa hiyo inamaanisha sasa hivi ili ufanikiwe lazima uende ukaongee na wazee wakuzindike. Maana kwenye tasnia hii ya muziki inaonekana kuna kuloga loga na loga, unasikia kama story iliyoko sasa hivi kwa karibu na Diamond, baada ya muda utapotea. Nakupa mfano Nay wa Mitego, nakupa mfano Ommy Dimpoz, nakupa mfano ukaribu wa Diamond na Nay wa Mitego, ukaribu wa Diamond na Shetta, ukaribu wa Diamond na Vikenzo, ukaribu wa Diamond na Chege. Yaani hao watu naokutajia sasa hivi hawafurukuti tena, yani hawasikiki kabisa. Kwa sababu gani? Wanasema hizo kwamba inadaiwa Diamond ukishakaa naye karibu kafanya naye na ngoma unapotea kabisa. Sasa tusubiri kuona Bob Junior na Harmonize. Je, hizi ng'ombe tano zitafanya kitu kwa Harmonize? Zitamteteresha? Haya, nisikuchoshe.
Ngoja kwanza nikupeleke kwa K Mziwanda uone naye kwa upande wake ana nini, amekuletea kitu gani leo.
Yes, of course, mimi naitwa K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda, mwana nyota yule girl from Tanzania. Siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu. Show ni moja tu Dar es Salaam, Tanzania. Watoto wa mjini, na huwaga tunakuletea mabata batani, lakini pia tunakuletea exclusive interview na wasanii mbalimbali hususan wa Bongo Movie, Bongo Flava. Na leo bwana tumekutana na moja kati ya msanii ambaye amekuwa ni kipenzi cha watu wengi nchini Tanzania na amekuwa akifanya vizuri sana sana. Namzungumzia Foby, na tutapiga naye story nyingi kwa yale ambayo unayajua na ambayo huyafahamu, na ndio maana sisi tunasema watoto wa mjini tuna ukarabati mji, tunakupa kile ambacho unataka kwa wakati sahihi. Mimi ni Mziwanda, niko na Foby. Inakuwaje mzee?
Kama kaa fresh.
Tuko sawa? Habari ni aje?
Poa.
Naona weekend design fun kama imekaa poa hivi, tuko mlimani na harakati nyingine zinaendelea.
Kabisa.
Wakati nakupigia simu uliniambia unauguza, kwanza pole sana mzee.
Nashukuru sana.
Mzee anaendeleaje?
Mungu ana bless, anaendelea vizuri.
Okay.
Tulikotoka na sasa hivi ni tofauti.
Yeah.
Mungu anasaidia.
Sawa, hapa katikati umeachia ngoma mzee na imeonekana kufanya vizuri sana. Lakini ukiachana na ngoma kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikione. Ile tattoo ile imefutwa. Ah, bwana. Bwana Foby alikuwa na tattoo kwenye mchoro kichwani kwake. Watu wanachorwa, tunaona matattoo. Harmonize amemchora Kajala na mwanaye kwenye mguu. Foby amekuja na mpya. Amechora jina la Zuchu hapa, lakini hapa alipo. Kwani umefuta?
Nywele zinakuwa pia.
Okay. Oh. Ndio maana umekufuta. Nini ambacho ulifikiri ukaandika kile ambacho umekiandika kwenye kichwa chako Zuchu? Kitu gani? Ni kwamba una love ama una show love na Zuchu ama una yale mapenzi? Na sasa hivi tukipita kwenye peji yako mzee, design fulani kwamba anytime una posti picha za Zuchu, una posti baadhi ya picha ambayo Zuchu yuko na Diamond Platnumz. Na juzi nimeona video ambayo umeiposti ambayo inaonekana watu wanasema, lakini ule mkono ambao ulikuwa unaonekana Zuchu ameulalia hapa ni wa Bwana Simba, na ukasema hebu kwanza, maana hapa kwanza nitulie. Una mapenzi na Zuchu ama kuna kitu ambacho unakitengeneza?
Nafikiri Tanzania inanijua mimi. I've been working kwenye muziki since 2016.
Yeah.
Sijawahi kuwa na vitu vya uongo.
Ni kweli.
Na kitu ambacho kinaniokoa kwa mashabiki zangu, wanaelewa mimi sio mtu wa kiki kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikifanya kitu jua ni real kabisa.
Eh?
Kwa hiyo iko real. Zuchu ni mtoto wa kike mzuri tu, wewe unamuona. I love her.
So unampenda.
Yeah.
Huogopi kwa sababu watu wanazungumza sasa hivi bwana Zuchu design fulani kama Simba ndo mtu wake ambaye anatoka naye, namzungumzia Diamond Platnumz. Huoni hofu yoyote ya wewe kuonyesha hisia zako hadharani?
Kitu ambacho mimi nakijua ni kwamba mtu ili awe halali kuna mambo ya ndoa na tunajua, lakini nafikiri hatujaona kitu chochote.
Okay.
Kwa hiyo hauwezi kuogopa.
Okay.
Ukisema uogope kumpenda mtu kwa sababu labda ya kitu fulani, uongo utakuwa huo sio moyo. Maelekezo ya moyo ndio yanatakiwa yafuatwe.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kumtafuta Zuchu labda mwenyewe ukamwambia hichi kitu, lakini je, Zuchu alishawahi kukutafuta baada ya kuona una posti mara kadhaa na nini na nini kuhusiana na yeye?
Sasa hivyo vitu vingine ni chini ya kapeti.
Okay.
Inabidi vikae tu kama vilivyo. Watu wanavyoviona ndio inabidi waviongelee. Vitu vingine ambavyo havionekani basi sije mkanigombanisha.
Okay. Ukagombanishwa na nani?
Basi tuna watu mbalimbali.
Au unamwogopa bwana Simba?
Mimi sijawahi kuwa muoga kwenye maisha yangu.
Au kwenye mapenzi unapopambania penzi?
Yaani sijawahi kuwa muoga.
Okay.
Yaani mimi namheshimu sana mtu ambaye amevalishwa pete.
Okay.
Mtu ambaye ameolewa ndio namheshimu na kumuogopa sana. Lakini mtu ambaye hatujaona labda mtu kaolewa au nini, siwezi kuogopa.
Diamond hajawahi kukutafuta ama mtu yoyote wa karibu wa Diamond hajawahi kukutafuta baada ya kuona zile post ambazo unazipost kuhusiana na Zuchu?
Mimi nafikiri yani hivyo vitu vingine.
Mbona kama umetafutwa hivi, afu kama umeingia uoga fulani hivi Foby?
Hamna, vitu vingine tuviache tu.
Mimi naamini utakuwa umetafutwa.
Vitu vingine tuviache.
Utaendelea tena kumposti Zuchu?
Pale hisia zangu ambapo zitagota nitafanya hivyo.
Okay.
Mimi naelekezwa na hisia tu. Hisia ndo zinanielekeza nifanye vitu mbalimbali. Sio mimi mwenyewe. Wakati mwingine mimi naweza nikawa nimekaa ghetto tu, yani nastukia tu nachukua picha ya huyo manzi na post.
We.
Yeah, kwa hiyo roho, ogopa sana kitu kinachoelekezwa kutoka moyoni.
Ni moyo huo baba. Okay. Sawa, turudi hapa. Naamini huko nyuma ulikuwa na relationship lakini hatujawahi kuona ukiposti kama hivi ambavyo unaposti sasa hivi. Ni kwamba Zuchu amekuingia kwenye mtima kwa kiasi kikubwa mpaka sasa unaamua kuweka hadharani, tofauti na mahusiano yako ya nyuma ambayo ulikuwa nayo.
Ndio maana nimekuambia, unajua kila kitu kinaenda na wakati.
Okay.
Ndio maana kuna masaa pia, kuna namba, kuna siku, Jumapili, Jumamosi, Jumatatu, saa 1, saa 5, saa 10.
Okay. Okay.
Umeona ni vitu tofauti.
Okay.
Kwa hiyo sijawahi kuposti, lakini ndio imetokea hivyo.
Kwa Zuchu.
Ndio imetokea hivyo yani.
Kwa mtoto wa Bi Hadija.
Yaani ndio imetokea hivyo.
Mara pa Zuchu kakubali. What do you feel kwa mara ya kwanza kwamba nimekubali na maisha sasa yaendelee? Ni Foby na Zuchu, sio Zuchu na Simba.
Je, kama mara pa alishanikubalia?
Alishakukubalia alafu sisi hatuelewi.
Mimi nimesema tu. Nimesema tu.
Hata usituambie hivyo bwana. Hii mbona kama imekaa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya kapeti watu hatuvielewi.
Ndio. Hamna, ndio yani ndio ibaki hivyo.
Kitu gani kinakuvutia hasa kwa Zuchu ukimtazama tu?
Ni mrembo, mzuri.
Okay. Sawa, Foby umeachia ngoma hapa, lakini pia umeachia ngoma inayohusiana na Zuchu. Yeah, nimebahatika kidogo kuisikiliza ile ngoma. So watu wakaenda mbali sana wakasema ambayo anafanya Foby ni kama ambayo anafanya Harmonize kwa Kajala, lakini Makonde kawini bwana, kamrudisha mtoto Kajala. Watu wanajiuliza Foby atafanikiwa na kuimba na ngoma umeimba baba.
Majaliwa. Yaani unajua kuna vitu vingine ni vitu ambavyo yani inabidi vikae tu pembeni. Yaani tuache kama inavyoendelea. Yaani umenielewa? Yaani mimi siwezi kusema labda sijui itakuwa hivi au vile au nini. Yaani mimi I'm just doing my things. Yaani nafanya vitu ambavyo vipo kwenye moyo wangu au vipo kwenye career yangu, si ndio? Sijui itakuwaje, naona watu wanafananisha fananisha sijui nini nini, mimi sijui kuhusu hivyo vitu, lakini siwezi kuviongelea hivyo vitu vya kufananisha kwa sababu nishaona wengi wanasema unafanya kama Harmonize na nini, lakini mimi na yeye ni tofauti.
Exactly.
Mimi niliwahi kumposti Zuchu way back, hata sijui kama mapenzi ya Kajala na Harmonize yalikuwepo, lakini hawaangalii hilo.
Okay.
Sijawa inspired na yeye, mimi nafanya vile moyo wangu unapenda.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wameenda mbali na kuzungumza kwamba wanaume ambao wanaweka hisia zao na kuwalilia wanawake hadharani hususan kwenye mitandao ya kijamii ni kama mnaonyesha udhaifu fulani hivi, kwa sababu watu wanasema bwana mwanaume komando nini mkazaji na nini. Ya hizo habari ambazo zinatokea kwa upande wenu zinatokea sana kwa upande wa sisi wadada. Watu wanazungumza bwana, kama mnaonyesha udhaifu hivi mna post na nini na nini, alafu design fulani kama mtoto wa kike anakuchukulia mbona kama anataka kutafuta kiki hivi kwa upande wangu.
Kuhusu kiki mimi nishasema kwamba yani kwanza sio muumini wa hivyo.
Wewe si mpenzi wa kiki. Haupo hivyo kwanza.
Sipo katika kanisa, sipo katika kanisa la kiki au msikiti wa kiki kabisa, sipo huko.
Na huamini. Ndio. Okay.
Kwa hiyo vitu vinavyotokea kwangu mimi viko real. Na kuhusu udhaifu naweza kusema unajua ulimwengu unabadilika.
Exactly.
Zamani tulikuwa hisia zetu, ndio maana unakuta watu wengi walikuwa wanaumwa mioyo na nini, hisia zetu mpaka zinavunjikia ndani au zinaweza zinavunjikia kwenye mageto. Lakini siku hizi tuna mitandao ya kijamii, sawa, tunaitumia kwa ajili ya mambo yetu wenyewe, lakini yani huko ndo tulikokuwepo. Umenielewa? Yani ukihisi kitu tayari unakipeleka. Si kitu kizuri sana kutoa hisia zako au feelings kwa watu na wakajua kwamba Foby anamfeel mtu fulani, si kitu kizuri, lakini ndo tupo huko. Yani ndo huwezi kufanya kitu chochote. Yani ni bora tu watu wajue tu kwamba bana iko hivyo basi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sio udhaifu, hakuna udhaifu. Kwanza huo ni ujasiri mkubwa.
Okay.
Yaani mwanaume ambaye anatoka hadharani na kusema anampenda mtu fulani, huo ni ujasiri mkubwa kuliko mtu ambaye anakaa na kitu moyoni. Yeah.
Maana wanaume tunawajua hamnaga mwanamke mmoja nyewe. Kwa umejilipua hapo.
Hata wanawake hawana wanaume mmoja mmoja.
Ila nyewe mnasikia mmezidi.
Hakuna alozidi. Wewe una takwimu wapi?
Si ndio hata si vitabu pia vimeandika wana nyewe.
Vitabu vimeandikwa wapi? Yaani hamna.
Nimesema hakuna mwanaume mwanamke mmoja.
Oya, haya mambo ni changanyikeni.
Mambo yamevurugika.
Yaani Yaani wanaume wanafanya, wanawake wanafanya, tusidanganyane kwamba eti wanaume wanazidi. Hakuna kitu kama hicho.
Wewe unategemea umempata wa aina gani? Kama kwako inategemea umempata aina gani? Kama kwako wanazidi sawa. Kwenye masuala hayo ya kuzidiana. Kwamba mwanamke wako anazidi ama wewe ndio unamzidi mwanamke wako kwa na ule kwa kumchiti na nini?
Sema mimi naweza nikawasifia wanawake kitu kimoja.
Okay.
Mwanamke anaweza akawa na mwanaume mmoja kama umzingui. Yaani kwa mfano mimi nikipataga mdada, mimi nikiwa na mwanamke nakuwa naye huyo huyo mmoja.
Okay.
Yaani napenda sana kuwa naye yeye mmoja. Kama yeye huwaga anachepuka fresh. Lakini mimi huwa sipendi hivyo kwa sababu sipendi usumbufu na afu yaani napenda mpenzi wangu a enjoy. Mimi nikiwa na mpenzi napenda mara nyingi tuwe pamoja, tuwe ndani, yani hivyo, yani na mapenzi fulani hivi ya dhati na mpenzi wangu.
Okay. Yaani hapo kama unatupa sela hivi kwa kazi.
Nakwambia ukweli. Kwa hiyo na wasifia wanawake kwa sababu gani?
Hapo sasa hizo ni sela hizo,
Mwanamke anaweza akampenda mtu mmoja akawa naye huyo kwa muda mrefu, lakini akizinguliwa hata mara kadhaa ndo mara nyingi waga wanagaili, na wakigaili inakuwa jumla. Hicho mimi wanawake nawasifia.
Okay.
Wako tofauti na wanaume kwenye upande wa hivyo. Wanaume wachache sana. Inawezekana peke yangu mimi ndo nikiwaga na mpenzi nakuwa na mpenzi peke yangu dunia nzima.
Kwa hiyo unamaanisha Zuchu anatarajia hayo maisha atakuja kuyaishi ya kuenjoy na nini, na atakuwa peke yake.
Yaani kuna kitu kimoja watu wanakosea pia kwenye mahusiano.
Okay.
Mahusiano yoyote yale anatakiwa umtafute mtu ambaye wewe ndo anakupenda, sio wewe unayempenda.
Okay.
Kwa sababu ukimtafuta mtu unayempenda wewe utateseka sana. Tafuta mtu ambaye wewe ndo anakupenda sana afu mzoee. Kwa sababu mapenzi ni mazoea, ukimzoea huwezi kumwacha. Lakini ukimtafuta mtu ambaye unampenda wewe, wewe unamtongoza mtu unampenda, mimi sijui nini na nini, mtihani.
Okay. Mtihani huo. Kwa hiyo wewe mwenyewe unakaribia kuteseka ukikubaliwa mzee.
Mimi naumia lakini fresh.
Na ila utampata. Mimi naamini utampata.
Yaani unajua nikwambie kitu? Basi tuishie hapo.
Niambie chochote.
Sina kitu cha kukuambia.
Zungumza chochote.
Jamani, huyo ndo K Mziwanda. Mtoto ana maswali matata huyu, mtoto ana maswali ambayo kuna muda nahisi atakuja kupigwa huyu jamani, jamani, jamani. Hivi kweli wewe unaweza ukamuuliza mtu swali ambalo kabisa unajua kabisa hili linamtouch? Nakumbuka nikuhadisie kisa kimoja cha K Mziwanda. K Mziwanda alitakaga kupigwa makofi na Gigy Money, alitakaga kupigwa makofi, yani ilikuwa sio kwenye wala hata ilikuwa sio issue ya kurekodi kwamba walikuwa wanafanya interview na Steve Nyerere Arusha, tumeenda Royal Tour. Steve Nyerere akammind, akamwambia nataka tukapande kwenye gari la wasanii. Kwa nini upande kwa gari la wasanii? Steve Nyerere akamwambia, kwa nini upande kwenye gari la wasanii? Akasema, tukae tu tupige umbea tujue wasanii na nini. Akamwambia, kwa hiyo unakuja kutuchunguza pale, hakuna kupanda. Akataka kabisa kumtia na makofi. Akasema, jamani, ugomvi uishi. Tukaondoka zetu na gari ya kawaida ambayo tulikuja nayo kama waandishi wa habari. Huyo ndio K Mziwanda bwana. Kupitia Insta story ya mama watoto wa Rayvanny, mama watoto aliyemzalia kipenzi chake Rayvanny. Jamani, Rayvanny anampenda sana mtoto wake Jaydan. Lakini nashindwa kuelewa, unapenda huo, unashindwa kupenda na boga, unapenda boga, unashindwa kupenda na ua lake. Sijui kwa nini, lakini za chini chini zinasema kwamba Rayvanny tayari amesharudisha majeshi kwa Fahyvanny, Paula kaachwa Solemba. Lakini hilo sio lilonifanya nikuletee story hii leo. Bwana, kama kawaida, Fahyvanny hawezi kukaa bila kutupa kijembe, hawezi kukaa bila kutema shit. Na kupitia mtandao wake wa Instagram, Insta story pale alituwekea maneno ambayo kidogo ya kuwachamba sisi wambea wa Instagram, tukapewa yetu Makavu Live. Inasema hivi, hivi wale mnaosemaga mimi sina shape, huo ujasiri mnautoaga wapi? Akamalizia pale small body body matatizo. Aliweka picha akiwa amevaa crop top cheupe pamoja na tight nyeusi, afu amevaa cheni cheni, basi kidogo ile tight imemuonyesha maungo yake pale, basi akajiona basi ana shape. Na sisi tunamuona tu Fahyma ni mfupi, tunajua Fahyma wewe ni mfupi mpaka uvae high heels ndo unarefuka kidogo. Tunajua bodi yako ni ya kawaida, sio ya Uturuki. Yaani amejaribu tu kutuchamba chamba na sisi tunataka tumrudishie kichambo chake kile kile. Fahyma jamani ndio mrembo ambaye ni mfupi. Yaani ukimuona kama ndo anamaliza form 4 vile, yaani ukimuona mtoto mdogo lakini huku mtaani ameshamaliza kila kitu. Weupe tunajua Fahyma ni mweupe. Ukimwangalia ni mama tayari unaonyesha kitovu nje, ili mradi tu tuchambe sisi. Sasa sisi utapata faida gani jamani Fahyma? Alafu umevaa shanga hizi, shanga za Kimasai kabisa kweli, mke wa star, umemzalia star, unashindwa kuvaa hata chain ya gold, umetuonyesha mishanga shanga. Na mimi tutaiona hapo, producer atakuwekea. Alafu Jaribu kumdiscuss kweli ana shape ya kutisha. Je, angekuwa na shape ya Sancho? Producer, nimemtaja Sancho hapo nimekumbuka. Nikupe siri? Sancho bwana ameshajifungua mtoto na hakuna Mtanzania yote anajua, ni hii exclusive hapa kupitia Watoto wa Mjini. Sancho ameshajifungua na mtoto kama ana miezi kadhaa hivi, na alipata mwanaume hasa ambao mwanaume kamweka ndani. Nakwambia huko tusifike sana. Mimi nimekuibia siri kidogo tu. Lakini kiukweli mimi kwa Faima hapa sijamuelewa. Hii nguo aliyoivaa, cheni alizovaa, crop top kidogo, mama ukionyesha titovu sio vizuri. Vaa nguo yako smart, afu tuambie bwana mimi nina shape hii hapa. Tutakuelewa. Hebu toa maoni yako hapo mpenzi mtazamaji, tuambie hapo chini. Kweli Faima ana shape ya kutisha au mpaka aeke kigodoro? Hivi ulishawahi kutaniwa alafu kipindi kwenye ukuaji ukaambiwa hapa toka vimguu vyako kama njiti? Basi hii inamtokea msanii wa muziki kutoka Arusha, namzungumzia Dogo Janja. Anamiliki baby mama Queen Lito, baby mama mkali Queen Lina mtoto, lakini sasa mwanaume sasa anatuangusha Dogo Janja, anashindwa kwenda hata gym bwana, kupiga piga aongeze muscles kidogo huku. Aliandika kupitia ukurasa wa Instagram akasema, hamna mtoto anayesumbua huko nyumbani, ni mwazime hizi fimbo. Yani anazungumza, amejijua kabisa kwamba mimi miguu yangu ni njiti, miguu yangu ni kama fimbo ambayo inaweza kutumika kumwadhibu mtoto. Kwa hiyo mimi kama Dogo Janja nini unaniangusha toka Arusha? Umetoka Arusha miaka yote, miaka nenda rudi. Kweli umeshindwa kwenda hata gym kuongeza kidogo muscles hizo jamani. Dogo Janja naongea na wewe. Kweli Dogo Janja wewe ni wa kumiliki mtoto mkali alafu miguu hatuielewi. Jamani, gym hizi kuwa kama kina Harmonize, gym inakuwa passion yako. Yaani kidogo unaweka mwili fit. Nakumbuka alivyokuwa Eric Omondi wa Kenya, alikuwa na body ambayo jamani ukimwangalia body unaona kama kituko. Lakini sasa hivi kaipump body yake kaonekana fresh kabisa, handsome boy anavutia. Sasa wewe Dogo Janja kweli unashindwa kwenda gym kuongeza mwili kidogo, tukuone kidogo na ule mvuto, ukaachana na hizo fimbo. Tumechoka kuziona na fimbo miaka 8, miaka 9, wewe na fimbo zako tu unatembea nazo hizo kila siku. Jamani Dogo Janja, sawa una fimbo, sawa unamiliki mtoto mkali, lakini Dogo Janja hatukuoni ukifanya show, hatukuoni ukifanya chochote, ila tunaona unakula bata tu. Leo uko na mtoto Uturuki, leo uko mtoto Dubai, leo umeenda naye South Africa, leo umeenda naye wapi? Hizo pesa Dogo Janja unatoa wapi? Eh? Au unataka tukuseme ukweli? Unajua Dogo Janja mimi nachomkubali, Arusha tunakubaliana, watu wa Arusha. Lakini sasa Dogo Janja unakula bata too much, tuone basi na kazi unayofanya. Sawa, tumesikia umepewa mtoto, umepewa mtoto mkali Queen Lina, wazazi wamekutunuku mgodi, unavaa madini muda wote. Basi tukuone na unafanya, tuone unafanya fanya kazi na wewe muziki umeusahau kabisa, umeacha kitu ambacho kimekufanya kikakuweka kwenye ramani. Wewe ni bize na mtoto, bize na mapenzi, bize na nini. Ah, Dogo Janja. Watu wa Arusha ni hard worker, tunafanya kazi. Usijisahau sana. Jamani, tunamalizia story ya mwisho, story tamu ambayo nitamani kuwa hiyo ya kwanza, lakini producer naye akaleta mapicha mia picha yake akasema oh, tuanze na hii ndo kubwa sana. Jamani, Diamond Platnumz ambaye tunazungumza hivi sasa ameonekana na akicheza na mtoto wake pacha wake. Huyu napenda kumuita pacha maana ndo kopi yake halisi. Producer, unajua kwamba kwa Zari pale Nilan watu bado mpaka sasa hivi hawaamini kwamba yule mtoto wa halisi wa Diamond. Lakini ukimwangalia Naseeb Junior wa Tanasha unaona kabisa hii ni kopi kabisa ya Diamond, yani hajaibiwa hata punje. Hiyo sio story ambayo imenifanya nikuletee. Tumemwona pale amekaa na Naseeb wake anacheza nyumbani kwa Tanasha kabisa, anakaa wanacheza pale, ana have fun na mwanaye, anaongea Kiingereza, anamuonyesha wanyama, oh this is duck, this is horse, this is nini. Lakini ile moment kidogo ni nzuri, lakini mbona tumuoni Diamond akiwa anacheza na Abduli Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa, kwa nini wanakuwa wanamtenga? Bibi anamtenga, namzungumzia Mama Dangote, anamtenga huyo mtoto. Bado baba mwenyewe anaonyesha kabisa kwamba mimi huyu mtoto namtenga, na mmeshafanya DNA kuonyesha kabisa huyu mtoto ni damu yangu. Maana walisema oh, mbona afanana na Diamond? Basi akamchukua akapima DNA kuhakikisha, akaona kabisa hii damu yangu. DNA haidanganyi bwana. Bora hata ingekuwa DNA imefanya upande wa Hamisa, imefanya upande wao kwao, na wameona kabisa huyu mtoto ni wa kwao, lakini mbona wanaonyesha kumtenga? Kwa kweli hiyo inaniumiza hata mimi. Akienda South namuona yuko na Nillan hapa, unamuona yuko na Tiffah, wana have fun, wana fly, ile inapendeza. Lakini akienda ameenda na Kenya, ameonekana bado yuko na mapenzi na mtoto wake Nasib. Kwa Hamisa huyu ambaye anakaa naye hapa, hata kumshuti video basi nacheza na jamani, huyu Dylan nacheza naye hapa, hatuoni. Kiukweli hiyo mtoto inamkuza, na mtoto anakula kwenye malezi ya Tanzania hapa. Mnakuja kuona baadaye mtoto kafanikiwa, mtoto kawa nani, mnaanza kuambiwa mtoto amjali babake, mnaanza kumlaumu mtoto, wakati baba ametengeneza mazingira mwenyewe ya kuonyesha kwamba hayuko karibu na mtoto. Kwa hiyo kweli akija kukua mkubwa na akili timamu, anaanza kuona hey, mbona hii video hii yuko na Naseeb Junior, video yuko na Dylan na Tiffah, mbona mimi baba hayuko na mimi? Kiukweli hiyo itaenda kumletea mtoto, itamwathiri kisaikolojia. Basi hapo hapo kwa Diamond, kabla hatujaondoka bwana, kuna posti ambayo ilinichekesha sana. Diamond alikuwa anamuishi boss kubwa Kusaga, namzungumzia Joseph Kusaga, alikuwa anamuishi birthday. Sasa katika kuonyesha kile kiposti tulienda tukakiposti Instagram kwamba badala ya kumtaga happy birthday big boss Joseph Kusaga, akamtagi happy birthday big boss Jose wa Mipango. Nikasema hii lazima nichukue niende nayo kwenye mitandao ya Instagram nione watu watatiririka vipi. Na watu walisema kweli, mbona inaonekana sasa kama anawawaza waza sana Konde Gang. Bosi vipi Diamond, unamwaza Jose Mipango kweli, unamwaza Harmonize muda wote. Kwa nini? Mpaka unakosea kwenye kutagi kweli. Kusaga na Jose wa Mipango mbona hata haviendani? Maana ya Joseph Kusaga imeandikwa kabisa Joseph Kusaga. Ya Mipango imeandikwa Jose Mipango. Mbona ni vitu viwili tofauti? Kweli unawawaza wako akilini wanakusumbua Konde Gang mpaka unaamua kuwatagi kwenye Insta story yako. Watu hawana muda na wewe. Kweli unapojaribu kuwa unafanya mambo yako, hebu kuwa makini, usitetereke. Watu tuko makini na wewe ukikosea. Kipindi hewani kilikuwa ni Watoto wa Mjini. Ulikuwa na mimi Karima Story. Nimekuletea mastori mbalimbali, nimekuletea story ya Irene ya kufunga harusi, nimekuletea story ya Bob Junior na Harmonize, nimekuletea story ya Fahyvanny. Ulikuwa na mimi Karima Story mwanzo mpaka mwisho. Usikose kutazama next time. Ulikuwa na mimi Karima Story, Instagram unampata Karima Story. Pia ndugu yangu K Mziwanda unampata pale Instagram K Mziwanda 1. Pia usisahau kutoa maoni yako pale kupitia SwahiliFlix. Utatupata pale Instagram. Bye bye.